In the spirit, amani, peace. Hiyo ndio nimesikia, ndio nitaongea juu yake. Nikaambiwa kuna watu wengi hawana amani. Bwana atukuzwe. Yaani kuwa na amani mwisho nafasi yake ni kutokuwa na amani. Matunda ya kutokuwa na amani, hasara ya kutokuwa na amani ni gani? Mtu mmoja aseme kitu ili tuanze. Unajua tunahubiri pamoja. Hapo inaonekana hakuna hasara ya kutokuwa na amani. Basi faida ya kuwa na amani ni gani? Zaidi. Amen. Anasema ukiwa na amani akili imetulia. Kumaanisha ikiwa hakuna amani akili inarukaruka ama inachemka chemka. Hiyo hapo ni tupige makofi, hapo ni kweli. Amewahurumia. Hapa kulikuwa na mkono mwingine ama imejibiwa. Hali. Tena
Mtu akiwa na amani anakuwaga na furaha.
Anakuwa na furaha. Kwa hivyo kuna kutulia kwa akili na kuwa na furaha. Na hapa mtu asipokuwa na amani,
Ukiwa na amani, kuna magonjwa yote itakuondokea.
Kulingana na Masi, ukiwa na amani uponyaji unakuja. Na ikiwa hauna amani kuna magonjwa inaingia. Mpigie makofi, wewe hujajibu. Tuko hapa. Ukiwa hauna amani ni mambo gani hutendeka ama hutembea? Ukiwa hauna amani ni mambo gani hutendeka?
Kuchoka kwa akili.
Akili imechoka, ni kumaanisha haifanyi kazi sawa sawa. Ni kumaanisha na akili ikichoka kazi naye kazi inasimama. Si unaona ile kazi zetu zikisimama. Okay. Basi tuendelee. Ukiwa na amani basi ni kitu gani kinatendeka? Kuna mkono hapa.
Progress. Una progress ama unaendelea.
Mtu akiwa na amani maendeleo yaonekana. Ikiwa hakuna amani ni kumaanisha ni kurudi nyuma. Sasa angalia maisha yako vile imerudi nyuma kwa sababu ya stress. Hatu wewe hucheki ovyo ovyo hapa, si huko hapa. Basi mtu ikiwa hana amani ana behave namna gani? Behavior. Hapa tu.
Communication at home inaharibika.
Ikiwa hakuna amani boma, hakuna amani, maana hata hakuna kuongea. Mpigie makofi, umejibu. Tunarudi pale ya nyuma, mwe mkifikiria ya nyuma, laini ya nyuma, lakini hapo mtu akiwa na amani ana behave namna gani? Hapo tusaidie hiyo tu, ni hiyo tu. Wewe uangalie mkono tu, na ukikosa mkono ukatalie hapa mpaka na mjue tunamaliza by 12:30.
Unakuwa na stress.
Mtu akiwa
Unakuwa na stress.
Mtu asipokuwa na amani anasema niko na stress, na hivyo hata furaha hakuna. Basi turudi hapa, wali na mbili za nyuma. No, unajua ni karibu. Mtu akiwa na amani anafanya, ana behave namna gani? Tukatalie hapo mpaka ichukuliwe na mtu. Hayo yote unaona, amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Ikiwa mtu ako na amani, ako na tunda Roho, ako na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na ako na Yesu ndani yake. Ikiwa mtu hana amani, matunda yale anazaa ni matunda ya mwili. Bwana asifiwe sana. Na kama vile tumejibu, ikiwa mtu hana amani, hata kufanya kazi inakuwa ngumu. Depression na stress zinaletwa na kutokuwa na amani. Bwana Haleluya. Wale wanaadmire vidole, please tuache, nimewaona. Na tulisema sana hakuna simu. Simu ni ya kuangalia. Uzuri tunaprojektiwa maandishi. Bwana atukuzwe. Matunda ya Roho ni tunda la Roho ni upendo, upendo, amani, utu wema, uvumilivu. Na hiyo ni mimi nilijua tu tulipoimba tukiwa watoto. Upendo na amani. Basi look at your neighbor. Mungu ndiye alisababisha mkae karibu leo. Lakini Karanja hapa wanakaa Karanja mbili hapo pamoja, lakini kuna shitanda. Haishi shitanda ukiketi katikati. Bwana asifiwe sana. Wewe tazama uso. Umwangalie, ukiona hata hataki kukuangalia ujue hakuna amani. Kuna shida mingi. Sasa angalia hiyo uso, kuna amani ama kuna amani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata ingawa mlitoka pamoja, angalia uso kama iko na amani hata kanisani. Bwana atukuzwe. Productivity. Ili uweze kufanya kazi maisha haya ni lazima uwe na amani. Ili boma isimame ni lazima uwe na amani. Ili watu wale unafanya kazi na wao wawe sawa na wewe ni lazima uwe mtu wa amani. Bwana asifiwe sana.
Ili kanisa liendelee
ni lazima uwe mtu wa amani. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe.
Na ukiwa mtu wa amani ni kumaanisha Roho Mtakatifu anadumu ndani yako. Ikiwa hauna amani, hakuna Roho Mtakatifu ndani yako. Wakati ule unaleta fujo hata kwa boma, unakasirishwa na pusi, unakasirishwa na koji, unakasirishwa na vijiko. Wewe ni mwili unafanya kazi, hakuna Roho wa Bwana aweza kuwa na matunda hayo.
Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ikiwa kundi kanisani lile uko umewekwa ndani yake, hufurahishwi na hao wadada, wewe unaona kama ni miti, na hufurahishwi na hao wanaume, you have a big problem ya kutokuwa na Roho wa Bwana. Maana Roho wa Bwana analeta ushirika. Injili haingehubiriwa kama Roho Mtakatifu hangeshukia disciples. Walihubiri na wakapata nguvu. Wakati ule Roho alishuka, na alishuka wakati ule waliomba kwa umoja na kwa pamoja, amani ikashuka.
Na hiyo Bwana asifiwe sana. Ni Mwathani agocwo. Unajua sasa siku hiyo nini niliambiwa amani. Sasa mimi nakwambia vile ninaambiwa. Bwana asifiwe sana.
Shida ile unaona tunaombea utajiri na haukuji kwa sababu huna amani.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Huwezi ukafanya kazi umalize ikiwa hauna amani. Ikiwa hauna amani unahisi njaa hata wakati ule ambao haustahili kuhisi njaa, lakini ukiwa na amani ndani yako hata njaa hauhisi.
Pigia Yesu makofi.
Huwezi ukavutia watu wa maana ikiwa wewe hauna amani, maana ulimo watu hawataki stone face. Ikiwa hauna amani, wewe ni mtu wa vita,
na Yesu hakuwa wa vita.
Ikiwa hauna amani, unakwazwa hata na hii maua.
Hii nimekwazwa na chuuaji ulimwengu huu utafanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Praise be to God. Tusome neno la Bwana limekuja sasa.
Nimeambiwa Romans chapter number 5 verse 1. Nakwambia milango mingi ilifungika wakati ule uliamua utakuwa mtu wa amani. Na amani haikuji hivi, ni wewe uamue kuanzia leo nimeamua kufurahia. Hata mambo yakiwa namna gani, I will rejoice. Hebu tusome hii. Usisome Biblia yako please, kwa sababu tutafungua pale nini. Soma hii. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Yaani Bwana asifiwe sana.
Tuko na amani na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kuwa na amani na Mungu. Bora wakati ule hauna amani na Mungu, Bwana asifiwe sana, unapigana na kila mwanadamu. Wakati ule hauna amani na Mungu, Bwana asifiwe sana, wewe kila kitu cha huku kinakutoroka.
Bwana asifiwe sana. We have peace with God. Saa hii uko kanisani, uko na amani na Mungu. Ikiwa unacheza na mtoto, wachana na toto. Nisikize please. Hata kakikusumbua achana, na nataka ushike hapa. Watu wengi hawana amani na Mungu.
Ikiwa huna amani na Mungu, huwezi kuwa na amani na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Example, ikiwa mke hana amani na Mungu, atakuwa shida kwa mumewe. Ikiwa mume hana amani na Mungu, atakuwa shida kwa watoto na pia kwa mke wake. Ikiwa mtu hana amani, atakuwa na Mungu, atakuwa shida hata kwa wale ana supervise kazini.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nina amani, nina amani, nina amani, nina amani tangu nipokee Bwana Yesu, nina.
Ikiwa huna amani na Mungu, huna amani na roho yako, na hata usingizi kupata ni shida.
Tunaona unalala tuna kimacho hivi. Unafanya hivi unalala kanisani. Hai, Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, usingizi unapotea maana huna amani na Mungu, na huna amani na roho yako, na huna amani na hata watu wako. Kwa hivyo ninakuombea siku ya leo,
Hiyo inayosababisha wewe kuwa na amani, kwa nguvu na mamlaka ya Yesu, itoke ndani yako sasa na iende kuzimu in the name of Jesus, ili upate amani.
Bwana atukuzwe. Haleluya. Ni lazima uwe na amani na Mungu ili uweze kuwa na amani na watu. Haya, Bwana asifiwe. Usifikirie wale wengine wanacheka kwa sababu mambo iko sawa kabisa. Hapana, ni kuwa na amani na Mungu. Ikiwa huna amani, you don't have peace. Unaongea maneno sumu. Lakini ukija kanisani unaonekana malaika, lakini Yesu anajua wewe ni sumu. Haya, Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God. Kuna watu wanashikilia juu utajiri wako, lakini lazima uwe na amani na Mungu. Ukiwa hauna amani, you cannot attract the destiny helpers. Wewe ni majivuno, fujo, huna mbele, hakuna nyuma, lakini fujo na nini? Kwa sababu huna amani. Amani attracts. Hapo nasikia hakuna. Nasema
Amani inavuta na inavuta amani. Fujo inavuta fujo, ulevi unavuta ulevi, bangi inavuta na bangi.
Bwana asifiwe sana. Wewe kuna kitu gani unaona kinakuwa attracted kwako? Hiyo ujue uko na hiyo roho. Bwana asifiwe.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amani ile ili idumu ndani ya mwanadamu, ni lazima uwe na amani na Mungu muumba wako. When you have peace with God, you will be at peace with people. When you are at peace with God, you are at peace with the environment. Hallelujah. You will attract peaceful people. But if you are violent, you will attract violent people.
If you are a thief, you attract thieves. Tunajua like post magnet tulifunzwa, hakuna mtu yule yote alienda primo, tulionyeshwa magnet. Zika north pole na north pole zikaelekezana, zinatoroka, zinapoteleanwa. Lakini unlike poles zinavutana. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyozuia wewe ukiwa mwana wa Mungu, in amani ili upokee ile ambayo unafaa kupokea. I tell you, ninakuombea ikuondokee. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe sana.
Ili uwe ukiwa na amani na Bwana, inasababisha Jehova
Uhurimosheka. Na kuna watu wamepoteza hapa.
Ulipigiwa simu na watu anointed over you, wako na kiwango ya juu ya mamlaka ya kiroho, wewe ukadharau
Visitation yako na higher destiny ukaivunja. Mungu ananionyesha watu wawili hapa. Ulipigiwa simu na ukaonekana wewe unavaa, na wewe ukasema mimi sivai. Si wewe, ni yule mwovu aliongea. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Mungu aliongelesha huyo akaona unatosha na unafaa, na wewe unajiroga na kusema hapana, mimi siwezi. Yesu alikwambia huwezi. Wewe baba yako na mama yako ni nani? Ni Yesu na Mungu. Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Ah, haleluya. Praise be to God. Tusome neno lingine. Unafaa kuwa na amani. In fact, kama vile tumesikia, mumekosa maendeleo hata kiboma, hata kijamii, kwa sababu mlikataa kuwa na amani. Yesu hatembelei familia haina amani. In fact, mzee huyo mwingine hatumtaji, ni yeye hutembea. Ndio unaona kuna maneno ni maneno makali, karibu exchange ngumi. Wengine mnaona wako na meno ya kuwekwa. Kama jamaa mwingine tunafanya kazi na yeye, anakuwa na roho nyingine mbaya. Mmoja akaniambia hiyo roho yake, hiyo meno unaona ya mbele yako nayo, si ile ya Mungu, iangalie vizuri, ni ya kuwekwa. Si alienda kuleta hiyo upuzi wake, akagongwa ngumi ya meno ikatoka, akaenda akawekwa hii ya kutoa usiku, kwa sababu ya kutokuwa na amani. Haya, Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia jirani, wewe my sister, my brother, ninakuombea roho ya amani,
maana amani ni tunda la Roho, na huwezi ukaendelea wakati ule huna amani. Ikiwa hauna amani, Roho atakuondokea na utazaa matunda yasiyo ya Roho. Ya kwanza ni fujo, ya pili ni vita, ya tatu ni kuongea vibaya, na hiyo yote inaambia Roho wa Bwana kaa mbali na sisi na kuombea, yaani uwe mtu wa amani, ili roho yako itulie, familia itulie, kazi yako itulie, na ufutilie watu wa baraka.
In Jesus name. Kwa hivyo ni wewe hawakutoroka, ni wewe uliwavuta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Isaiah 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. Shida hii yote unaona, unasikia yaani umechoka mwili, damu imechoka, kichwa imechoka, si shetani. Hata usiwe ukimtaja taja. Si ni wewe ulikataa kuwa na amani. Bwana atukuzwe. Tusome hii. You will keep him in perfect peace. Basi tutumie sisi wote. You will keep him in perfect peace whose mind is steadfast on
Wenye amani ekumaiga ngoro ciao cina thayũ, mawazo yao ikiwa na amani. Haleluya! Roho zao zitakuwa na amani. Wakati ule hauna amani, inatuonyesha ya kwamba wewe hujaamini Yesu, huweke imani yako haimo ndani ya Yesu.
Haya, Bwana asifiwe sana. Soma vizuri.
You will keep him
in perfect peace. Sio amani tu, amani ile iko sawa, si imani ile inaletwa na pesa, si imani ile inaletwa na mali.
Amani inayotoka mbinguni, inayoletwa na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hata saa hii naona watu hawana amani. Gusa jirani, mwambie wewe jirani, ondoka kama kutoka kwa mwili, ingia ndani ya ulimwengu wa roho na uanze kuamini Jehova, anza kuamini Yesu, na atakuhifadhi wewe na amani iliyo sawa, amani ambayo haina makasirisho, amani haina fujo, amani ambayo iko na utulivu, amani ambayo inaamini Jehova wakati mambo yako sawa na wakati hayako sawa. Maana Yesu ndiye yule jana, leo na hata milele, habadiliki na hatabadilika. Atakuhifadhi kwa amani, ataweka amani ndani yako, amani iliyo sawa itakuhifadhi, maana tegemeo lako ni Yesu. Hey, msaada wako kwa Yesu. Hey, hata ingawa hujapokea, utakuwa na amani because you trust in Jehovah. Wale wanaamini Jehova, tushangilie Bwana, maana tutahifadhiwa kwa amani.
I'm looking for a day. Tunakuja kanisani, unaona uwepo na utukufu unashuka, kila mtu akiwa na amani. Mbinguni kuna amani, huko unatarajia kuenda, hakuna tabia zingine za some of us. Huko ni amani, ni smile. Bwana asifiwe sana. Na huko tutakaa na Yesu, na ikiwa hukai na umtegemee Yesu hapa, oh my God, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tukiiga mwihoko harĩ Ngai, weka tumaini kwa Bwana. Hiyo kazi unangojea, weka tumaini kwa Bwana.
Kwa hao watoto unalia, weka tumaini kwa Bwana. Ambia Bwana, hata hali ile watoto wanapitia, ninakuamini, na kwa hivyo sitasumbuka tena, ninapokea amani. Shangilia Bwana Yesu.
Na ndiposa ulisikia mwimbaji akisema shangilia yeye ana Yesu, shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza. Fikisha hapo. Kwa nini mwimbaji aimbe shangilia Yesu anaweza? Ni kumaanisha kuna mambo ilikuwa ikinyeta. Akaambiwa, akaimbia watu wasema shangilia hata wakati ule mambo hayafanyi, things are worse, kwa sababu anawe wewe. Je, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo asiloliweza? Je, hakuna jambo, hakuna jambo lolote asilo.
Kwenye hali ambayo uko ndani yako
Sikwambii pole. Bwana asifiwe sana. Ninakwambia kuwa na amani. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana.
Aachilie amani ndani yako, na amani itakuhifadhi, amani itakutuliza. Haleluya! Utaweza kusmile. Watu wakisikia mambo ingine
Waweza waseme ni yeye anacheka na mambo iko hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tegemeo lako ni Bwana, si wewe unajitegemea, unategemea Bwana. Na ndiposa waweza imba even when things seems to be very difficult. That is why we preach even when we believe of miracles. Hata wakati kabla haijafika tunaendelea kuhubiri, maana tunajua yule tuliaminia, tunajua yeye tunaamini atakuja na atakuja wakati wake.
Bwana asifiwe sana. Mwambie neighbor, wacha kusumbua Yesu. Na kutokuamini. Ikiwa anakuwezesha kupumua
Na kuketi chini, na kuna hawaketi, na kuandika, na kuna hawaandiki, mbona unamsumbua? Pokea amani itokayo kwa Yesu, amani ambayo ni kamili in the name of Jesus.
Je, uniite mbwa ufikirie sitakula sapa? Nitaishughulikia. Bwana asifiwe sana. Hata mbwa mwenyewe anakula. Unifikiria tu unanipa stress. Kugutha cikare mwĩrĩ. Okorwo nĩ kwĩyũraga nĩyũrage tene. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana mimi ukiniita mbwa, hivi nikiwa nilienda shule na hapa nakagua hapa. Jaribu kushika mkia. Angalia hapa kama mdomo imebadilika, kama ulimi umekuwa mrefu na ufanya hivi. Ikiwa haubadiliki hivyo wewe shida. Si unajua huyo ni kashida ako na? Ni yeye ndiye ako na kashida. Unaingia kwenye shida zake kwa nini? Kuwa na amani kwa kumtumainiaye Bwana. Yohana 14:27. John 14:27. Ati hapa unaweka sura tena, huendi kanisa ati umekwazwa. Hii, ona maituguo kama tu tathiĩ kwĩ maituguo ũrehe kabunjo kanini wone ndekũhĩtũka nawe. Nginya arĩa moragia, you mean kwani shosho amekuwa aweza kuwa hatari hivyo? Yeye anachapa mtoto wake. Ni discipline anatia mtoto. Na hata ukichapa uwe na amani. Yesu alisemaje? Alituambiaje? Zisimamia hapo. Alituambia peace I live with you. Basi chunguza moyo wako. Ikiwa uliachiwa amani, kuna amani ndani yako na uko na ushuhuda, utasema haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana. Yesu alipoenda mbinguni hakubeba amani. Ayo, Bwana asifiwe sana. Halo, headquarter. Yesu hakubeba amani, alikuachia amani. Mbona unasukua, unataka mtu amekuongelesha vibaya, unaanza ati kupoteza amani. Mwathani agocwo. Maina. Ati pale ukiona stage mtu anakwambia wewe Maina hufikiri. Sasa ufanye kichwa hivi. Ni kweli kinafikiria. Hebu fikiria Patricia kenye inamfikiria. Unaona huyu shida unamuombea. Lakini ukienda mwambie ati unasema sina akili. Wewe huyo uliachiwa fujo ama uliachiwa amani? Bwana asifiwe sana. Wewe si unangojea Yesu, unamtegemea Yesu. Your trust is in God. Your faith is in God.
Kwa hivyo unafaa kuwa na amani. Bwana asifiwe.
Na sasa tusome tusikie tuliachiwa nini, ujue kama uko na hiyo. Ikiwa huna hiyo, uanze kujiombea silently. Tutumie peace. Peace, tuwaseme kama Sunday school. John 14 verse 27.
Peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Biblia, Yesu anasema amani yangu ndiyo niliwaachia. Bwana asifiwe sana. Amani yangu ndiyo nilikuachia. Amani ambayo na akasisitiza tena, amani iliyo yangu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Amani zile inapeanwa na husband, zile inapeanwa na wife. Bwana asifiwe. Bwana ni agoshwa. Biblia inasema ni amani, sio ile inapeanwa na kazi, sio ile inapeanwa na biashara kunawiri. Amani iliyotokana na Yesu. Shangilia Bwana, alituachia amani.
Hakusema niliwaachia pesa, hakukuachia nilikuachia neighbor shikada. Alisema si kubeba amani. Peace I live with you, ninakuachia amani. Kwa hivyo ni wewe upokee rodhi. Rodhi, rodhi. Haleluya, haleluya Paulo. Paulo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii sikia hii.
Tena tena, Bwana asifiwe sana. Hebu niulize, ikiwa uliachiwa amani, wewe mnapatanaje na hii ingine vurugu za roho, vurugu za kichwa, vurugu ya mambo mingi, madhogota vile tumeambiwa hapa, mnaonanaje? Wewe ulisahau John 14:27 ya kwamba peace I live with you. Halafu akaona hawakushika vizuri, akasema my peace. Pokea amani ya Yesu.
Pokea amani uliyoachiwa na Yesu, amani iliyokuwa ya kweli, amani ambayo inakuhifadhi, amani inayokuwezesha maendeleo, ina amani inayofanya boma iwe na amani. Maana wakati una amani ya Yesu, hata boma unapeleka vurugu, kazini unapeleka vurugu.
Halafu unaanza kuvuruga watu huku ukiwaonyesha ati wamekosea. Mkuu, hawajakosea, ni wewe hauna amani. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama sasa unaona kwaya walikubaliana juu waliambiwa muje studio. Hata saa hii namba imekuwa kubwa, wapigie makofi. Na mjue tuko na amani. Hata wakati ule hatuji ku practice tuko na amani. Hata wakati ule tunasumbua mwalimu tuko na amani. Na amani. Na ndio mlienda mkapita huko studio. Niliwaambia nyinyi ni international. Game inachezwa na wale wako na amani. Na amani. Wewe ikiwa huna amani, unakasirishwa na sukari, chumvi, ubeti, sijui nyama, karibu ukatae nyama. Juu huna amani, huna amani mpaka na chakula. Pokea amani ili uwe hata iwe enjoy things. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na amani masomo unateremsha amani. Bwana atukuzwe. Biblia inasema sasa tumalize hii ili peace. Na unyoshe kidole jirani ile aliachiwa. Tuonire ngarana kia, ni atigeirwo kuna kitu aliachiwa. Kwa hivyo tunataka urejesho wa hiyo mtu aliachiwa.
Peace I leave you, my peace I give to you, not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled. Let it be afraid. Na usiruhusu moyo wako uwe troubled. Usiruhusu moyo wako uwe na shida. Usiruhusu moyo wako kutokuwa na amani. Haleluya! Na usiogope jambo lolote. Hey, hey, haleluya. Ikiwa una amani ya Yesu, sio ile inapeanwa na pesa, roho yako itakuwa na amani na hutaogopa shetani, hutaogopa wanadamu, hutaogopa njaa. Haleluya! Maana uliachiwa amani ambayo haipewani na wanadamu. Yesu mwenyewe ndiye anapeana. Haleluya!
Roho yako iko namna gani leo? Inaogopa. Roho yako iko namna gani leo? Waroho, roho inakaa aje? Ni nini iko kwa roho? Tukaijua. Nina wacha. Kĩrĩa mũndũ aithĩte ngoro nokĩo gĩtĩkĩ waheo muoyo nake arema ikio kwa ngoma.
Nĩkamembetwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ.
Kile umeweka roho yako, uliambiwa Yesu hapa alikuonya, akakuambia na kwa sababu nilikuachia amani, hata mtoto akilia menya
Amani uliachiwa.
Usianze kusema huyu alizaliwa na nani, ni wewe ulimzaa. Useme nina amani hata mtoto akilia.
Hata wakati ule kuku zinaruka kwa neighbor, sema nina amani hata ingawa kuku ziliruka kwa neighbor. Hata wakati ule unaona hey, watu hawakupendi, sema nina amani, maana amani niliachiwa na Yesu. Sio amani ile inapeanwa na watu, ni ile inapeanwa na Yesu. Celebrate Jesus, the peace of God. Amani tuliachiwa, amani tuliachiwa.
Na ukiwa na hiyo amani hutasumbuka kwa moyo. In fact hutajisumbua na vitu. Hapana. Si tuliambiwa unaamini Yesu na alikuachia amani, akikwambia basi do not be troubled. Hiyo ni kusema aje na Kiswahili sanifu? Basi usisumbuke kwa moyo, usifadhaike kwa moyo. Si uliweka tumaini kwa Bwana? Mbona unasumbuka? Kwa sababu uliamini, hukuamini anaweza. Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God. Imagine Yesu anaweza. Ni wewe ulisumbuka. Unajisumbua kwa nini? Ukiona mtoto hajaifika ati ni teenagers, ti wewe huku hulali. Hey, Kasimu wewe, sema Bwana, si nilikuachia hawa watoto. Ninajua unawalisha. Isaya 54 verse 13. Ulisema watoto wetu watafunzwa na wewe. Hata mahali huko Bwana ni wewe uliahidi afunzwe na wewe. Kwa hivyo niko na ama unakula na unalala. Biblia inasema kusumbuka kwa moyo kuache na tuache kuogopa. Ukisumbuka kwa moyo unalialia, unatetateta. Bwana asifiwe sana. Haya mwathani agocwo. Imagine ungekuwa great person, lakini lazima yani usimame na ile neno ili upelekwe kwenye hiyo kiwango ya kusumbuliwa na tumambo dogo dogo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Oh, praise the Lord. Like now unaona nasumbua hawa wapendwa, niwaambie waje mbele. Mimi tukienda mahali siwezi nikakaa kiti ya tatu, na penya penya mpaka nikae ya pili. Nikigojea niambiwe, na hata nikiwa ya pili nagojewa kuja hapa mbele. Na nikiambiwa na chomoka haraka sana because my position is the front position. My position is the first position. My position is the way I am closer to the bosses. Ati uone ati mumejaa huku, ufikirie mimi nitajitoka pale Evelyn amejitoka na Tabitha. Hapana, mimi utaona nimepenya nikiangalia kuna kitu ufikirie ni mimi Yasha. Nikikuta pahali kama hii nikwambie, please, I want to sit here. Hiyo ni kukwambia, si kukwambia rudi chukua bagi nikalie kiti. Nikwambia I want to sit here. Ukiniuliza who has taught you? Jesus. Nikikwambia Yesu, basi unakwambia bishana na yeye. Alafu unaona watu wanaangalia nyuma, ni nani huyo ameketi hapo. Naona nikiangaliwa na uende ukiwa sawa. Kuna wakati wa sport. Ukienda sport usivae kama na Joshua utoe tai. Na hii utoe. I hope you carried the t-shirt. Kama saa hii nilikuwa nikidhani tutakuja na ma t-shirts. Na mimi yangu niko nayo. Sasa je, na hoping hukuiondoa. Mahali nilipanga nikaweka. Hiyo ni mimi hujiwekea. Ili tukifika niwe dressed nyoige. Nyoige nikio tarahikia na thikũ ici. Tukenere mũtũrĩre ũyũ. We are not rehearsing this life. We are living. Tunaishi. Bwana asifiwe sana. Tunaishi na tuko na amani. Bwana atukuzwe. As long as I am alive, kuna tumaini la kutajirika. As long as I am alive, kuna tumaini ya kuwa rich. As long as I am alive, kuna tumaini ya kupona. As long as I am alive, sitasumbuka, kuna tumaini ya kukula. As long as I am alive, kuna tumaini ya kuonekana kwa runinga. Unafikiria deliverance wana ulikacheza gani za deliverance umeona kwa Inooro na kwa Citizen? Hata usione Anakodi TV juu ni ya Deliverance Church. Sasa unajua huko mkienda nitaenda hiyo ingine. Sema I am the pastor of these guys. Ni mimi nimefanya hii kazi. Bishop Mark akiona na kibanda nisa, Misho ni wewe huyo? Ya, ni sisi tuko huko. Na bado huko si huko tu. Utatuona kwa Nation. Sasa unajua hapo unaona hata wale walikuwa akinichukulia ovyo ovyo, unaanza kupewa kakiti hapa mbele. Pastor John, hapo ni lazima ubadilishe nini? Tu ulikuwa ukimcheka sana, sasa unaenda. Ukichukuliwa kabag usiniangalie kama market. Hapa nimejaa hapa.
Wewe inuka pole pole, na mtu atembei kwa mbio. Na utafanya hivi. Asante. Kama vile wapo alifanya. Wapo alimaliza speech yake na asante. Wapo huyu unaona. Hatari kwa usalama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu ako na sisi hapa. Hiyo hali unafikiria wewe imekushinda, kuna tumaini. Anakwambia usisumbuke na usiogope. Bwana asifiwe sana. Tulifungie ni Philippians 4. Unajua nimeshindwa hiyo. Sasa tuendelee. Rejoice in the Lord always. Wacha kununa, furahia ndani ya Kristo. Na tuanze sasa. Rejoice in the Lord always. Again, simama. Gaki yeye hakuenda shule. Gaki shule. Basi soma, tusukie hiyo tumenigakia na tupotezea time. Tusome sasa. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. 5. Kwa hivyo ni kufurahia ni always. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Reke gũkirĩrĩria gwaku, uvumilivu wako na ujulikane. Hata hii angalia jirani uone kama ako na roho ya uvumilivu. Uvumilivu wako na ujulikane na watu wote. Unajulikana na watu aje? Bwana asifiwe sana.
Watu wanakujuaje? Ni vita,
Ni fujo. Mugweru, uikaine atia? My brother, makuui atia? Kuna watu mtu akipitia hapo kuku imepotea, anajulikana hivyo. Kuna mtu akipitia hapo utasikitia, ni lazima kusemeka muongoje, kuna furugu itaonekana. Kuna mtu akipitia hapo hata wanasikia amani. Kuna mtu mzuri amepita mvumilivu, vumilia. Tunda la Roho ni kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Basi tusome hapo vizuri. Let your gentleness be known to all men. The Lord is near to come. Sita. Monica, nikio la tutwara nako. 6.
Be anxious for nothing, but in everything, by prayer,
By supplication, with thanksgiving, let your request be known to God.
Usisumbuke na jambo lolote. Usisumbuke na jambo lolote. Hata lile ulikuja kanisani likikusumbua, liachie Yesu. Mungu, hebu fanya ajue hilo.
Bwana asifiwe sana. Ufanye lijulikane na Mungu. Nenda 7. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart and your mind through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu, haleluya. Bwana asifiwe sana. Amani ya Bwana ile ipitayo ufahamu wa mwanadamu, na italinda mawazo yako, na italinda boma yako, na italinda mwili wako. Haleluya. Silaha la amani linalinda. Bwana niagoshwa. Wakati hauna amani, umeondolewa kuta la ulinzi. Na amani ya Jehova ipitayo ufahamu wote wa mwanadamu italinda moyo wako na mawazo yako kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Hey, mawazo italindwa na amani, roho ulindwa na amani. Haleluya. Ikiwa hauna amani, unaambia kinga yako roho na amani aondoke.
Kile kinafanya huku kuwe sawa ni kulindwa na amani. Kile kinafanya huku kuwe sawa ni kulindwa na amani. Ni nani ako na amani? Hata ingawa uliacha huko ukiwa unakaa hivi, madhoruba ni mengi, ni kuwa na amani. Hiyo ndio itakulinda roho na mawazo. Mawazo ikilindwa na amani, utafanya kazi na utaona matunda. Kwa familia utaona maendeleo. Bwana asifiwe sana. Kwa kila hali utakubalika.
Maana ulimwengu unaangalia mtu wa amani. Haleluya. Utaona hela zikianguka ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amani. Ambia jirani, ninakuombea amani. Na ili kuanzia leo ukiwa umelindwa na amani kwa akili na kwa moyo, utakuwa wale wanamjua Mungu wao. Maana roho ni Mungu, na yeye ni ulinzi, na yeye ni amani.
Yesu ni amani na ni upendo. Na kuanzia leo I assure you,
utaweza kutenda mambo makuu kulingana na Daniel chapter number 11 and verse Daniel chapter 11 verse 32. Hebu weka kuanzia leo kwa amani, ukiwa na amani utaweza kufanya mambo. Nilisoma jambo moja na one of the lecturer wa two tulikuwa na yeye, that is Technical University of Mombasa. Tulikuwa tukifanya kazi na yeye. Nilifurahia kitu kimoja, akona utulivu na akona amani. Hebu nikwambie, na unajua shida, hebu niwaambie, na usitaki vita, Mwathani agocwo. Utagundua ya kwamba watu wengi wale ambao wameokoka na wako na mali mingi ni wanyenyekevu sana. Watu wengi wale wana masomo ya juu na wameokoka ni wanyenyekevu sana, na msitaki vita. Lakini wale ambao hawana masomo, hawana pesa, wako na fujo mingi sana. Na iwe vice versa in Jesus name. The higher you are taken by God, humble yourself. Nyenyekea zaidi na Yesu atakaa na wewe. Na ndiposa Biblia inasema pale kuanzia leo, because hiyo amani umesikia ni neno imeingia ndani yako. Wanjiru nĩyaingĩra thĩinĩ waku, Mwathani agocwo. Kuanzia leo hata kazi ile vile ukirudi nyumbani ngashi na kanyamu gaku kũrũ nĩanjĩrire hwaĩ ngũririkanie nĩwakamenya nĩanjĩrire ngũririkanie nĩmũtware. Hiyo ni yetu na ngashi, wanajua walikubaliana wapi. Ukiwa na amani, do you know what will happen? Karora haria tusome hapo, yani hii hakuna ingine tunasoma. Those who tumia fees. Those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery. But people who know their God shall be strong and do exploits.
Wale wanamjua Mungu wao, wale wanajua imani na amani,
watafanya mambo makuu. Sema, my Father and my God. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu kuishi maisha hayana amani.
Nakataa hiyo roho ya kutokuwa na amani. Sio sehemu yangu, sio sehemu ya kwangu. Kuanzia leo, Bwana, napokea roho wa amani ile unapeana, ilinde mawazo yangu, ilinde moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nikiwa na amani, nitaweza kufanya makuu, nitaweza kufanya maajabu. Kuanzia leo, yaliyokuwa ni tisho kwangu sio tisho tena, sio tisho tena, sio tisho tena. I will do great things. I will do